Yes, mambo ni vipi mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana tena hapa kwa ajili ya kupeana story kali ambazo zimetokea kwenye uwanda wa burudani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kama kawaida. Na leo nipo na story kutoka kwa mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Briana. Huyu hapa alikuwa mpenzi wa Harmonize kabla hajatangaza kwamba wameachana bwana. Sasa ametangaza kwamba anataka tena kurejea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na anakuja kufanya kitu gani? Sasa kabla sijakujuza ni kitu gani ambacho anakuja kukifanya, hebu kwanza nikukumbusha kufanya kitu kimoja cha msingi sana. Bana, bonyeza neno subscribe hapo chini ambalo linasomeka kwa neno jekundu, alafu kwako litasomeka subscribe, alafu pia hakikisha kwamba umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziweka za kiburudani, lakini pia michezo vile vile. Sasa wakati Harmonize anaendelea kuteseka bwana, anaendelea kuteseka saizi, anamlazimisha Kajala aweze kurudi kwenye mikono yake na mapenzi yake yarudi kama alivyokuwa awali. Briana ambaye miezi haijapita mingi sana tokea tangaze kwamba ametemana na Harmonize, yeye ametangaza kwamba anataka tena kurejea kwenye uwanda wa Afrika Mashariki kwa sababu amewamisi watu kutoka Afrika ya Mashariki, au sio bwana? Sasa yeye binafsi ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kufikisha ujumbe bwana, kuambia wana Afrika Mashariki wakae mkao wa kula, mkao wa kumpokea kwa sababu aliishi nao poa na nini. Sasa unajua kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuandika ujumbe ambao unaonesha namna gani ambavyo ameikumbuka sana Afrika ya Mashariki. Anakuambia kwamba get ready Africa, I'm coming back. Habari kwa wote, napanga kurudi East Africa na nina furaha sana. Wiki ijayo nitakuwa Kigali, Rwanda, na huko ndio nitasherehekea birthday yangu tarehe ya 19 Mei. Natamani sana kusherehekea na familia yangu ya East Africa tena, tutaonana hivi karibuni. Huo ndio ujumbe kutoka kwake Briana ambaye ni mrembo kutoka pale nchini Australia. Alivyokuja Tanzania, Watanzania walimpokea kwa mikono miwili, na inawezekana ndio maana yeye mwenyewe ameikumbuka sana Afrika Mashariki, japokuwa hajabainisha moja kwa moja kwamba hadi Tanzania atakuja kuitembelea, lakini nakumbuka mwanzoni wakati anaondoka Tanzania, wakati anamwaga Harmonize, anawaaga shabiki wa Harmonize, anawaaga shabiki ambao pia walikuwa naye, ambao kwa namna moja ama nyingine wamefollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu alikuwa na mahusiano na Harmonize. Aliwaambia kwamba tutawakumbuka sana na hawezi kamwe kuwasahau, na nadhani ndio maana hadi hivi sasa ameona ni vema kama atarejea mapema sana kwa ajili ya kuja hata kwa Sabai. Lakini kitu ambacho kinasubiriwa sana ni kwamba je, atatinga Tanzania? Kwa sababu Watanzania na wao pia watakuwa wamemkumbuka vile vile. Alafu ukizingatia kwamba unajua design kama amedate na Konde Boy hivi, jeshi bana. Kwa hiyo na wao pia wanatamani sana kuona akirejea Tanzania, na wengine wanaenda mbali zaidi kwamba hivi inawezekana labda akarejea Tanzania alafu baadaye japokuwa ameachana na Harmonize, lakini akaenda kumtembelea pale kwenye studio zake pale kidogo, akaenda kumtembelea maskani kidogo, wakapiga picha za pamoja kama ambavyo ilikuwa mwanzoni, au ndo zile kwamba hata akija Bongo hawezi tena kuonana naye. Wewe binafsi unaonaje hii issue? Yaani unajaribu kufikiriaje kwamba kama Briana atarejea Bongo, au sio bana, alafu akapiga picha moko na Harmonize, binafsi inakuaje? Utafurahi au ndo wewe kama ndo ni Harmonize hawezi kukubali kwamba mtu nishaachana naye alafu saizi bado nataka kupiga naye picha na nini, bora aendelee na maisha yake. Wewe binafsi unaweza ukafanyaje hapo, au sio? Lakini issue kubwa ni kwamba tarehe 19 mwezi huu hapa wa tano ni kwamba atakuwa na birthday yake. Kwa hiyo hakikisha kwamba hiyo tarehe 19 kama utakuwa fresh, hakikisha kwamba unapambana unaweka MBs nini ili uweze kupata details kamili kuhusiana na kitu ambacho atakuwa anakifanya. Birthday yake itakuwaje, vibe lake litakuwaje, wenye Rwanda pale watafurahije na yeye, na baada ya kutoka pale Rwanda anakwenda wapi? Unajua, kwa sababu unajua kwamba lazima azungumze yote. Hawezi kuja tu East Africa alafu akaishia Rwanda wakati wa Tanzania walimpokea fresh kabisa bwana. Kwa hiyo hivyo, kwa updates zote za kiburudani bwana, hapa ndo chimbo lake. Hakikisha kwamba unabonyeza tu neno subscribe, alafu kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea kwenye masuala mazima ya burudani utakuwa unapata hapa hapa kupitia Umela Media. Bana, tukutane next time na tusubirie tu safari ya Briana kutoka Australia kuja Afrika Mashariki kama ambavyo mwenyewe amesema kwamba get ready African, I'm coming back.